Leo tumetembelewa na wageni, maasatidha, madai, mashehe zetu. Tumefunga safari kutoka Nairobi, wengine kutoka Mombasa, lengo na madhumuni kuja kuonana na sisi eh? Inshallah tuwaambia karibuni, kadhalika wajihisi wako nyumbani. Hii ndiyo madrasa Jannatun Naim ikiongozwa na Ustadh Ismail, kadhalika pamoja na ahli yake, wanang'ana hapa, wanasomesha na tawakaribisha kwa moyo mkunjufu katika Madrasatun Naim. Na hapa ndipo tunaposomea Ihda Sharia kila mwezi tusome Ihda Sharia, na hapa ndio huwa tunaposomea Ihda Sharia. Leo tumepanga msikitini kutokamana na ule ugeni na lakini inshallah watoto wetu hawa pia watatangamana kule na watoto wa Kaloleni na kwa jumla walioko wote watakuwa nao kwenye Ihda Sharia inshallah. Mkaribishwa sana, hii ndio madrasa yetu. Tuomba dua zenu, Mwenyezi Mungu azidi kuizatitisha na kuifungua na kuipanua na watoto inshallah, kutokamana na wakati tena ni kumtunga Sheikh Abubakar tu basi. Tulikuwa tunataka kuvuta sisi mpaka saa 10, lakini sasa mzee atakasirika atoke. Inshallah tutajaribu tufanye kwa mukhtasar ile
Mzee pia anamuoga. Hiyo kukasirika pia anamuoga.
tutafanya kwa mukhtasar inshallah, ile hasa yale macho yenu nadhara zenu juu ya hawa watoto, kesho waje washike ngazi za ustadhi na ushekhe na katika nyanja zetu. Karibu ustadhi. Kwa hivyo inshallah ustadhi, tuanze program moja kwa moja ili tusi
Fanya.
bismillah jamani.
Anzeni kwa sura kwanza.
Nani Muhammad
Ana Ustadh Ismail, usiharakishe. Wewe panga venye ulikuwa umepanga. Najua hujapanga marefu. Lakini usikate mtu.
Inshallah.
Ametwalii, wacha afanye kitu anataka kufanya.
Hakuna cha kutwalia.
Anasema kama mtu ametwalia usikate.
Anakuelezea ni ile zile sura wameambiwa tu watasoma sura fulani na kutatolewa kasida mbili ama moja
Okay.
Mbili.
mbili.
Basi usikate, usikate.
Inshallah. Mzee.
Songea kidogo. Mimi naleta kingine. Nisikilizeni.
Aanzie kule.
Hakuna kata siku. Naleta kitu kingine. Hakuna kwa.
Haula wala quwwata illa billah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Allahumma rabb hadhihi da'wati was-salati
وارزقنا شفاعته اليوم يبعث إنك ربي رب اغفر لي ولوالدي رب اغفر لي ولوالدي رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. صلى الله عليه وسلم وعلى آله.
Islamia.
Ha? Raudha jibu, kidogo. Msome tu kidogo tu. Raudha jibu, someni kidogo. Masomo yale mnasomeshwa.
Raudha iko simameni.
Bismillah. Watu wakae. Bismillah.
Someni, someni.
Wako wengi. Someni.
Sira, somo la sira. Aina tuufia wa aina dufina, wapi alikufa na wapi alizikwa. Jim jawab, tuufia alikufa, wadufina na alizikwa, bilmadinati, katika mji wa Madina. Sin sual, kam auladuhu, ni wangapi watoto wa Mtume?
Allahumma salli ala
Jim jawab, auladuhu sab'atun, watoto wa Mtume ni saba. Sin sual, kam zaujatuhu allati, ni wangapi wake wa Mtume ambao kwamba tufia anhunna, akifa akiwa nao. Jim jawab, hunna tis'un, nao ni tisa.
Somo lingine haraka haraka, time hakuna. Alhadith alawwal.
Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, la yashrabanna ahadun minkum, asinywe mmoja wenyu, qaiman, aliyakuwa amesimama. Alhadithu thani, hadithi ya pili. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, man tashabbaha biqaumin, yoyote mwenye kujifananisha na watu, fahuwa minhum, basi yeye ni miongoni mwao. Alhadithu thalith, hadithi ya tatu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, aktharu adhabil qabri, wingi zaidi wa adhabu ya kaburi, minal bauli, kutokamana na mkojo. Alhadithu rabi, hadithi ya nne. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, afdalu sadakati, bora zaidi ya sadaka, sakiul mai, ni kunywisha maji.
Tosha yakfi. Fasl awwal, somo moja soma lugha. Hata kama ni mistari mitatu.
Al-Lughatul Arabia. Bismillahirrahmanirrahim. Kalamun kalamu, kitabun kitabu, daftarun daftari, tabashirun choki, mimsahatun kifutio, mirsamatun penseli, lauhun ubao, saburatun ubao kuandikia, maktabun maktaba, maq'adun sehemu ya kukalia, mihfadhatun mkoba, sautun kikoto, kursiyun kiti, ustadun ustad, tilmidun mwanafunzi, babun mlango, shubakun dirisha, saatun saa, raasun kichwa, sha'arun nywele.
Yakfi. Mwingine haraka haraka.
Mulaqati tariq, makutano ya njiani. Assalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Wa alaikum salam, na juu yenu amani. Taala huna, njoo hapa. Marhaban wa ahlan, nisikie. Man anta, wewe ni nani? Ana tilmidhu, mimi mwanafunzi. Ma ismuka, niite jina lako. Ismi, jina langu fulani. Aina taskunu, unaishi wapi? Askunu fi Manatara, naishi katika kijiji cha Manatara. Kam umruka, ngapi umri wako? Umri, umri wangu, sanata, mwaka. Min aina jita, umekuja kutoka wapi? Jitu min almadrasa, kutoka madrasa.
Madha ta'malu hunaka, unafanya nini huko? Wataalamu ilmu, alifundisha elimu. Ila aina tadhhabu, mpaka unaenda. Adhabu ila albayt, naenda mpaka nyumbani. Mata tastaikidu, amka saa ngapi? Astaikidu mubakira, naamka mapema. Haya ila liqai, mpaka tutakapoonana. Wa ila liqai, mpaka tutakapoonana. Masalama, pamoja na amani. Wa masalama, na pamoja na amani.
As-salatu swala. Bismillahir Rahmanir Rahim. As-salatu swala wajibatun ni lazima ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu. Waman tarakaha, yeyote mwenye kuacha hiyo swala, fahuwa kafirun, basi ni kafiri. Wa idha aradta salata, na pindi ukitaka kuswali, faqsidil maa, kisha kusudia maji, tawadda bihi, na utawadhe na maji hayo. Kul, sema, audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Thumma ftah, kisha upige mswaki, ardan, kwa upana, watulan, na kwa urefu, fil asnani, katika meno, wa dakhilil fami, na ndani ya mdomo. Thumma ghsil kaffika, kisha oshe viganja vyako viwili. Thumma tamadmad, kisha usukutue, wastanshik, upandishe maji puani. Wakul, na useme, fi jamii dhalika, hayo yote, nawaitu sunnatal wudhui, na sunna ya wudu.
Ala, uangalie time ya swala wewe.
Wakul, na useme, bikalbika, kwa moyo wako, inda ghasli alwajhi, wakati unapoosha uso wako, nawaitu rafa alhadathi, na nia kuondosha uchafu.
Mpatie tatu. Mpe tatu, mwambie nimesema apewe tatu.
Thumma ghsil, kisha uoshe, wajhaka, uso wako, kullahu, wote, thalathan, mara tatu. Thumma ghsil yadaka alyumna, kisha mkono wako wa kulia. Thumma alyusra, kisha kushoto, ila al-adhudi, mpaka kwenye panya ya mikono, thalathan, mara tatu. Thumma msah, kisha upanguze, rasa, kichwa, thalathan, mara tatu. Thumma msah, kisha upanguze, udhunain, masikio miwili, thalathan, mara tatu. Thumma ghsil, kisha uoshe, rijlain, miguu yako miwili, ila alkaabain, mpaka kwenye macho ya miguu, thalathan, mara tatu. Thumma kul, kisha useme, ashhadu, kuamua na kubali kwa ulimi, an la ilaha, kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Mola mmoja, wahdahu, na ni mmoja, la sharika lahu, wala hana mshirika kwake yeye.
Nani? Na ya sumu.
Wa ashhadu, nashuhudia, anna sayyidina Muhammad, kuwa bwana wetu Muhammad, abduhu, mja wake, wa rasuluhu, na mtume wake. Allahumma ij'alni, ya Mola nijalie mimi, min at-tawwabin, miongoni wa kutubia, wajalni, na nijalie mimi, min almutatahhirin, miongoni wa kutahirika, wajalni, na nijalie mimi, min ibadika, kutokamana na waja wako, as-salihina, wema.
Tosha.
Allahumma ighfirli, ya Mola nisamehe mimi, waliwalidayya, na wazazi wangu wawili, warhamhuma, na warhamu wao wawili, kama rabbayani, kama walivyonilea mimi, saghira, nilipokuwa mtoto.
Mwingine.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Mola jalla nijalie mimi, jalaluhu utukufu. Allahu alladhi, Mungu ambaye kwamba khalaqani, ameniumba mimi, waruzukuni, na mimi, biannahu, kwa kuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki, illa huwa, isipokuwa yeye.
Zaka.
Abuduhu, na mwabudu yeye, wastainuhu, na namsikiliza yeye, waatau, na namtukuza yeye.
Mwingine.
Mashaallah,
Mashaallah.
Barakallahu Salim.
Mwanamke wa Lamu, mwanamke wa Lamu.
Fathatani amina, fathatani amina. Samia amesikia, tumesikia. Kharaja ametoka, dakhala ameingia, rasama amechora. Sa 10. Sami'ta umesikia, kharajta umetoka, dakhalta umeingia, rasamta umechora. Tu 10. Sami'tu nimesikia, kharajtu nimetoka, dakhaltu nimeingia, rasamtu nimechora. Na tu. Sami'na tumesikia, kharajna tumetoka, dakhalna tumeingia, rasamna tumechora.
Ala, sauti yako sikika huku ndani, sauti yako sikika huku ndani. Mwingine haraka haraka.
Madhatul fiqh, somo la fiqh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathiran, amma ba'd. Faqad qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, idha ahsana ar-rajulu salat, pindi anapofanya nzuri mtu swala, fa atamma rukuaha, zitimie rukuu zake, sujudaha, na sijda zake, qala fi salat, kusema swala, hafidhaka Allahu, akuhifadhi Mwenyezi Mungu, kama hafidhtani, kama ulivyonihifadhi mimi, faturfa, basi swala kama hiyo huinuliwa.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wa idha asaa as-salat, na pindi akifanya uovu mtu swala, falam yutimma rukuaha, zisitimie rukuu zake, wasujudaha, na sijda zake, qalat as-salat, kusema swala, dayaka Allahu, akupoteze Mwenyezi Mungu, kama dayatani, kama ulivyonipoteza mimi. Fatulafu, basi swala kama hiyo hukunjwa, kama yulafu thawbul khaliqi, kama inavyokunjwa nguo machambara, wayudhrabu biha, na upigwa nayo, wajhuhu, na uso wake.
Mwingine haraka haraka. Salim, soma.
Albabu alawal, mlango wa kwanza. Adarsu alawal, somo wa kwanza. Qaraa amesoma. Fi'lu madhi, kitendo kilichopita. Mabniun, kilichojengewa. Ala fathin, juu ya fatha. Jaa amekuja. Fi'lu madhi, kitendo kilichopita. Mabniun, kilichojengewa. Ala fathin, juu ya fatha.
Mlango mwingine haraka haraka, kwa mbili mbili.
Adarsu thani, somo la pili. Daa ameita. Fi'lu madhi, kitendo kilichopita. Mabniun, kilichojengewa. Ala fathatin, juu ya fataha. Mukaddaratin, iliyokadiriwa. Litaadhur, iliweka udhuru. Saa amefanya haraka. Fi'lu madhi, kitendo kilichopita. Mabniun, kilichojengewa. Ala fathatin, juu ya fataha. Mukaddaratin, iliyokadiriwa. Litaadhur, iliweka udhuru.
Nyingine.
Darsu thani, somo la pili. Qara'tu nimesoma. Fi'lu madhi, kitendo kilichopita. Mabniun, kilichojengewa.
Ina connect, achana nayo.
Ala fathatin, juu ya fataha. Mukaddaratin, iliyokadiriwa. Lisukuni alif, iliwekwa sakina tegemezi. Watau na be.
Ni kwako.
Dhamirun, dhamiri. Almutakallim, kwa mwenye kuzungumza.
Ushachukua.
Failun, mwenye kufanya. Qara'ta umesoma. Fi'lu madhi, kitendo kilichopita. Mabniun, kilichojengewa. Ala fathatin, juu ya fataha. Mukaddaratin, iliyokadiriwa. Lisukuni alif, iliwekwa sakina tegemezi. Watau na te. Dhamirun, dhamiri. Almukhataba, mwenye kukusudiwa. Failun, mwenye kufanya.
Yakfi tosha, soma naye.
Qara'na tumesoma. Fi'lu madhi.
Salim, Salim, tosha.
Salim.
Alhadith ma rawahu Imamu Bukhari, hadithi ipokelewa na Imamu Bukhari almutawaffa, aliyefishwa sanata mwaka 256, 256. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rahma na amani zimfikie yeye, ahabul hadithi ilayya, mazungumzo yanayopendekeza kwangu mimi, asdaquhu, ni ya kweli zaidi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Inna khiyarakum, hakika mbora wenyu, ahsanukum, mzuri zaidi, kadhaan, kwa kulipa. Aljaru, jirani, ahaku, ana haki zaidi, bisahbihi, ukaribu wake.
Hurimat tijarati, imeharamishwa biashara, fil khamri, katika shingo. La akulu, sili, wa ana muttaki, aliyekuwa nimetegemea. Wa ayi dain, na ni maradhi gani, adwau, mabaya zaidi, min albukhli, kuliko ubakhili. Khairukum, bora wenu, man taallama alquran, mwenye kujifundisha Quran, wa allamahu, na akaifundisha. Ma rawahu Imamu Muslim, hadithi hii mpokelewa na Imamu Muslim, almutawaffa, aliyefishwa, sanata, mwaka 261, 261. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, la yashrabunna ahadakum minkum, na asinywe mmoja wenu, kaiman, aliyakuwa amesimama. Alhayau, hii ni haya, min aliman, miongoni mwa iman. Inna Allah.
Tosha. Ah, piga kasida ya mwisho.
Vitendo vyake ni sawa, maneno yake ni
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Machache ambayo kwamba tumeweza wanafunzi wetu kutuonesha, Mungu awabarikie inshallah. Inshallah muwatie kwenye dua zenu. Tungeomba kwa heshima na taadhima, angalau kalima nasaha kwetu na kwa wanafunzi tuweze kufaidika kwa majio yenu ya baraka na kheri katika mji wetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Mwanzo kabisa twamshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla na kumtakia rahma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kutuwezesha kufika katika sehemu hii ya Kisumu, ambao kwamba tunayaona matunda ya walimu, masha Allah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mwenyezi Mungu abarikie na wanafunzi kwa kazi ambayo kwamba mnaifanya.
Amin.
Kile kichache ambacho kwamba tumekiona sisi twasema si kichache, bali ni kikubwa, kwa sababu kusoma hususan katika zama tulizonazo leo, mwanafunzi kusoma lugha, kusoma hadithi sio kitu rahisi, lakini maadamu mmekaa, mmesoma, mnaelewa, mnafanya shughuli zenu, imeonyesha mwangaza na imeonyesha nuru insha Allah taala. Kwa Mwenyezi Mungu abarikie na wazee pia na kina mama wote ambao kwamba wanashirikiana katika madrasa hii. Wallahi mnafanya kazi kubwa na sisi tumefurahia zaidi. Tulikuwa tunatamani muendelee, lakini kwa sababu ya muda inshallah, kwa kile kichache sina mengi ya kusema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jina kuongeza
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadh Ismail ashanipiga jicho pale. Alhamdulillah, mimi nitazungumza kwa sababu hapa nahisi ni kwangu, ni nyumbani, kwa sababu mwalimu wenu Ustadh Ismail Hadid tumesoma naye madrasa moja kule Mambrui, na mimi nikiingia nimempata. Nikianza fasal awali, yeye alikuwa fasal rabi, alikuwa mbele yangu. Kwa hivyo kuna baadhi ya vitu nilikuwa nikimuuliza na akinionyesha, lakini kwa sababu Ustadh Ismail alikuwa ametangulia kuja madrasa, lakini kiumri ni mdogo, na mimi nimeenda madrasa tayari ni mtu mzima, niko na miaka 16 ndio nimeenda madrasa. Akazubazuba kidogo nikampita, ikawa sasa yuko nyuma yangu, ikawa kuna baadhi ya vitu ama kwamba mimi naye pia namfundisha. Kwa hivyo ni mwalimu rafiki, rafiki mwalimu na ndugu pia. Kwa hivyo hapa mimi nahisi niko nyumbani na nyinyi ni wanafunzi wetu. Inshallah Mwenyezi Mungu awazidishie himma ambayo kwamba mko nayo na awajalie muzidi kupanda kielimu. Na tunamuhusia Ustadh Ismail, kuna hawa ambao kwamba waliosoma, hata kama ni 50 50 utawapatia kama zawadi, ndio next time wakisikia kuna msafara umekuja, kila mmoja ang'ang'anie kusoma inshallah. Kitu kingine tutamuhusia mwalimu Ustadh Ismail ni kwamba bidii ambayo kwamba uko nayo endelea nayo hivyo hivyo. Hii kazi ya dawa ina mitihani yake, ina misukosuko yake, lakini ukishikana matunda utakuja kuona baadaye. Na matunda ya mwalimu mara nyingi huwa sio senti. Matunda ya mwalimu ni mtoto umeletewa hajui hata kutamka alifu, kisha baada ya muda wamwona yule mtoto asoma Qur'ani. Wallahi mtoto alioletwa kwako akaanza alif ba ta, kisha baadaye akaja akasoma Qur'ani, ile furaha mwalimu wako nayo yashinda hata ukampatia milioni, kwa sababu wanaona yani ile raha ambayo kama iko nayo. Na ndio hapa tangu mwanzo tukamwambia Ustadh Ismail, sisi hatupendi tukija kutembea madrasa wale wanafunzi wakakatwa katwa katika masomo. Kile walichotwali, kile walichosomeshwa, mwache asome mpaka asikie zimesomeka, ameridhika. Tunajua time yaenda, lakini sisi tumekuja kusikiza zaidi kuliko kuzungumza, kusikiza kwamba Uislamu umefika wapi na kazi yenu ni kazi gani. Kwa hivyo kila hawa wanafunzi wakisoma wakiimakasaid, sisi twapumba, twaona mashallah kazi yaendelea na nyinyi ndio wenye kuendelesha. Na kitu kikubwa tuwahusia walimu ni ushirikiano. Mupendane, mushirikiane, musivunjane, fungianeni macho katika baadhi ya makosa makosa hapa na pale. Hata vikombe ukiviweka kwa kabati wagongana. Kwa hivyo nyinyi mtagongana tu. Masahaba waligongana na walikuwa katika karne za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nyinyi mkigongana msivunje, Msitokane. Tulipo faida tuliona hapa, tulikuwa twazungumza mimi na Ustadh Ali hapa. Faida tuliona hapa ikachanganywa na faida tuliyoiona pale Manyatara, pale Ula. Wallahi hapa mji wa Kisumu utanawiri. Lao haya tuliyoyaona yachanganywa na tuliyoyaona pale. Hii ni markaz kamili. Mwashinda baadhi ya madaris labda hata Mambrui zisizokuwa za boarding. Sasa ni nini? Ni umoja wenu, kushikana kwenu, wallahi ndio nguvu yenu. Shikaneni na uwe na tabia ya wala afina anin nas. Kuna baadhi ya mambo mwana mwenzako amefanya, yafungie macho, na upande wa pili naye pia akiona baadhi mwingine amefanya, fungie macho kwa sababu ya Mungu na Mtume. Warajulani tahabba fillah, watu wamependana kwa sababu ya nani? Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache inshallah Mwenyezi Mungu awafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wageni wetu, ndugu zetu, maasatidha wetu, wallahi fatwa zenu Mungu awabarikie, na hatuna haja za kuwalipa ila kuambia kama alivyofundisha Mtume, Mungu jazakumullahu khair, Mungu awajaze kila la khair, Mungu awajaze kila la khair, kuacha madaris yenu, marakizi yenu, misikiti yenu, mkainua hatua mpaka kufika kwetu hapa Kisumu.
Abdul, vipi Abdul Hassan? Naendeleaje?
Kila aliyeleta ile fikra na mliokubali na mkashirikiana, tunajua hali za safari zitazijua.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Na Sheikh Hussein tumeshirikiana katika mambo kadhaa, na mpaka dakika ya
Itakuwa kheri inshallah. Na sisi tutakuombea dua inshallah, kila kitu kitafunguka inshallah.
Wewe ni mwana safari.
Wetia nia yako, sisi tuko na wanafunzi, tuwaombea watilie dua, kila kitu yako itafunguka inshallah.
mwisho ndio tunaona safari imefunguka. Lakini alhamdulillah Mungu amewatakabalia nia zenu, na inshallah kama tulivyozungumza asubuhi, toa taradhilia, msivunjike moyo labda kwa taksiri zetu, lakini mujue tu mapungufu ya kibinadamu kama alivyotuhusia Ala Hussein kuwa tusameheane, basi nanyi mtusamehe kwa taksiri zetu, lakini tutafurahika hii ikiendelea na ikizidi, itazidi kutupa nguvu, itazidi kutupa nguvu.
Wasalamu wewe. Utapata inshallah, wacha tukufanyie dua, utapata.
Takalobakia itakuwa kwetu ni deni, tukipata fursa
Kila kitu. Inshallah.
kisikia kuna hafla kuna nini, Mungu akitunyanyua hatua na sisi tutafika Nairobi
Allah,
Inshallah.
kuona zile
sasa
Shukran inshallah.
katika kheri zenu.
Haya.
Unajua
Takbir.
Allah.
si wazungumzaji sisi wala si madai basi tu watu wa kubeba mabegi na mizigo ya mashehe, lakini inshallah tutafanya bidii. Mungu atuinulie hatua, tuzidi kuungana na kushirikiana, na alhamdulillah tuendelea kwa uchache.
Amin inshallah.
Madrasa za tarika Kisumu hii tunazo tatu, alhamdulillah. Kwa moja ni hapo na moja mmetoka chini na nyingine Kaloleni. Twajaribu tuwezavyo kung'ang'ana, tuweke kwa dua, na nyinyi mko kwenye mitandao mwaona yale mambo yanayopangwa pangwa. Sheikh Mbarak, ile semina imetumia milioni 4,
We hana
milioni 4